You get it?
Aya ya salale.
If you don't get it, forget about it.
Salale.
Nitatangaza kwa redio ya Kalya FM, North Rift FM.
Hata mimi naangalia TV, nasikiza redio.
Kwa hivyo wakati nitamuita maandamano, mutokee. Tukisema haki yetu, na mimi ndio nitakuwa naongoza, na tunaweza ingia State House. Wewe usicheze na sisi.
Don't know what to do, and we must go back to the drawing board. But for now, let us withdraw these processes and go back to the original program until we are right that SHA, she, da.
Hata ieleweki ni gani.
Mimi nashangaa ati kuna mjumbe anasimama hapo anasema hajui hata SHIF na SHA ni nini.
Kama si government, mimi ningekukujia mwenyewe. Mama yako angalia the same day. Same day utakuwa kwa breaking news.
Mtu anakuja kukatwa makende hapa.
It's about to go down.
You get it?
Aya ya salale.
If you don't get it, forget about it.
Salale.
Kama wewe kila siku unatumia shilingi 1,000, kila siku unatumia shilingi 1,000, utakula mpaka wakati ile Yesu alifariki mpaka leo.
Hey!
Semeni dynasty mbaya. Asara tawale, tawala.
Nitatangaza kwa redio ya Kalya FM, North Rift FM, Kokwenja FM. Iko ngine inaitwa nini ngine? Lonyangapuo FM.
Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief.
Watangaze wapi? Hapa.
Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka.
Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera.
Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko.
Kuingilia kanisa, kutaka kujua ati sermon itakuwa juu ya nini. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya. Wengine walaumiwe wajibu.
Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge. Si mfunge. Mfunge. Stupid.
Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu, jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio.
Kwa hivyo wakati nitamuita maandamano, mutokee. Tukisema haki yetu, na mimi ndio nitakuwa naongoza, na tunaweza ingia State House. Wewe usicheze na sisi. Zote tunateseka, watu wanakufa hivyo bure kwa sababu matibabu imekuwa ipatika. Hii inaitwa anga ni SHA na SHIA na what? Si mnaikumbuka hiyo?
Yes. And therefore they have a problem. I mean, how do you tell me to continue treating patients under a new program and you've not sorted my previous debts? And I know this is the problem. Most hospitals, by the way, the ones that are rejecting patients, they are rejecting patients because they feel that honestly, somebody needed to come out very clearly and tell them, we are migrating. But are we migrating with your debts? Are we migrating with your problems that we have not sorted under former NHIF? So this is the problem, Mr. Speaker. And let us not come here and read numbers. I appreciate the numbers that have been read out here by Majority Leader, numbers read out by our Health Chair Committee, Dr. Robert Pukose. But numbers is not what our people are waiting for. From this debate, they're waiting to hear how are they going to be treated tomorrow in hospitals, Mr. Speaker. Mr. Speaker, when I went to one of the hospitals, I found a patient who was withdrawn from the ward, only to go and queue out for dialysis at 6 a.m. from the ward. And I visited that hospital at 4 p.m. here in Nairobi. And I found that patient in the queues waiting. And he told me the reason why he has been waiting from 6 a.m. to 4 p.m. in the day. It is because, Mr. Speaker, the messages that were supposed to be sent from SHA so that he can be onboarded for services were not being accepted. We must tell it as it is. This new program is a total confusion, it's a total mess. Our people don't know what to do, and we must go back to the drawing board. But for now, let us withdraw these processes and go back to the original program until we are right that SHA, SHI, DA.
Hata haieleweki ni gani. Na imekuwa shida kubwa kwa watu. Na sasa wakaeleza na wakaambia kiongozi wetu kuna mambo mengi.
Hawafurahii. Na uongo umekuwa mwingi katika nchi yetu. Watu wanaambiwa watafanyiwa hivi na wafanyiwi. Na hata sisi tunayaona na tunayapitia, na ni sisi tuko pale. Tukiwaambia wanakuja wanatuambia, nyinyi hamuna ukweli wa mambo yale mnasema. Halo? Hamkusikia wakisema hivyo jana? Walisema hatuna nini? Ukweli. Hebu uliza neighbor kama hatuna ukweli kweli. Mambo haya hatuna ukweli na yanafanyika mbele ya macho yetu. Yanafanyika tukiona. Kwa hivyo tuko na ukweli. Yes, hatuwezi kuambiwa hatuna ukweli. Na uongo tumedanganywa ya kuto. Lakini nimwambie Mungu wetu hatudanganye. Mungu wetu hatatudanganya.
Mimi nashangaa ati kuna mjumbe anasimama hapo anasema hajui hata SHIF na SHA ni nini.
I also became a victim. I had a patient in hospital, and even with an insurance, Mr. Speaker, it was very difficult to claim what was meant to be NHIF, which now had become SHI under the SHA authority. And so, Mr. Speaker, I would urge the chair of the Health Committee, these members, and I know even yourself interact with your constituents, it is the high time whether we can even be able to do a public participation.
I want to agree with my colleagues that there are challenges in transition.
Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, si mpunguze sasa vile ametoka.
Usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi?
Kama kuna mtu karibu anajua hiyo mtu, umwambie uache. Na kama si government, mimi nikakukujia mwenyewe, mama yako angalia the same day. Same day mimi. Kama si government, mimi nikukujia mimi mwenyewe. Siku hiyo hiyo ugara mochari. Mimi. Kwa hivyo nimekuambia tu before. Sitaki kukuitia Mungu. Lakini tukiedaeda hivyo mnacheza, utaona tu, utakuwa kwa breaking news. Tulikuwa na Kalembe Ndile.
Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya na hii dunia. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme.
Tumesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, mama hamjaisikia. Ndio ije kwa hapa uliza Parto. Mimi siendangi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Wewe usikiange kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Muache ujinga bwana, muache upuzi.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.